Nimekuthamini sana kwa kuichagua media hii. Subscribe lakini pia weka on notification, tubaki pamoja. Asante. Septemba mwaka huu, Mahsa Amini ambaye anatoka katika taifa la Iran alipigwa vikali sana na polisi wa taifa lake ambao walihakikisha amepoteza maisha, na alipigwa hasa baada ya kuonekana hasapoti kabisa uvaaji wa hijabu katika taifa lake ambao unaonekana ni utamaduni na sheria ambayo inatakiwa iweze kufatwa na kila mwanamke na binti ambaye yupo katika taifa hilo. Na hali hiyo ilipelekea changamoto kubwa sana ambayo iliwafanya Irani wapitie katika mijadala tofauti tofauti kwenye vyombo vya habari, lakini pia Umoja wa Mataifa na baadhi ya mataifa kama Marekani na mataifa mengine ya Magharibi kuhakikisha kwamba yanachunguza namna gani ambavyo hasa taifa hilo linaweza likatafutiwa suluhu ya kuachana kabisa na kitendo cha kuwafanya wanawake wasikae katika hali ambayo walikuwa wakiitaka. Hata hivyo, kwa kile ambacho kimezidi kuripotiwa na chombo cha habari cha Al Jazeera, imeonekana kabisa ya kwamba Umoja wa Mataifa umekaa kikao ambacho kimetengeneza mstakabali wa kuweza kuiondoa Irani katika baraza la wanawake. Mimi naitwa Mr. Mkanda, asante sana kwa kuichagua media hii. Bye bye mpaka wakati mwingine, kwaheri. Miwa, chanzo cha habari hii ni Al Jazeera. Mimi naitwa Mr. Mkanda, bye bye mpaka wakati mwingine, kwaheri.